Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika makala ya Mshike Mshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omary Katanga. Na kwa kwanza tuanze na taarifa kuhusiana na kivumbi cha ligi kuu ya kandanda Tanzania bara imekamilisha raundi yake ya 30 hii leo kwa kupiga mechi moja kubwa kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Dakika 90 zikishuhudiwa zikiwanyima uhondo wa kufumania nyavu washambuliaji wa pande zote mbili. Aidha, mechi hii imechagizwa na ubora na umahiri wa kutosha kabisa wa magolikipa wa pande zote mbili, ambapo wamekuwa chachu ya ngoma kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Mwanahabari wetu Gwalugano Mwakalobo alikita kambi kunako uwanja wa Taifa kushuhudia mchezo huo, na hii hapa ni taarifa yake.
Ni nje ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam hapa, muda mfupi baada ya dakika 90 za mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara, Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Kulikuwa na mashabiki ambao wamejitokeza kufuatilia timu hizi mbili, ambao kila upande unaeleza ni kwa namna gani umepokea matokeo haya ya bila kufungana.
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi moja si haba, japo haikuwa malengo ya wanayanga na timu kwa ujumla. Mimi niseme tu kwa sasa hivi kinachotakiwa kufanyika, tunawadhamini, tuna imani, tuna watu wana upeo mkubwa, wameangalia, wameona ligi inapokwenda kuisha tunahitaji nani atoke nani aingie.
Matokeo kwanza yameniuma kiukweli, matokeo sijayapenda kabisa kutokana na wachezaji wetu walipata nafasi nyingi wameshindwa kuzitumia, na ukiangalia timu pinzani kama Yanga walikuwa na wachezaji walikuwa wanajituma, wanacheza kwa kasi, lakini wachezaji wetu ukiangalia hata mipira ikitoka anajivuta mchezaji kwenda kuchukua mpira kupiga mbele.
Kiwango cha timu kwa mimi nilivyokiona kiukweli sio kizuri, hakijanifurahisha kwa timu kama Yanga. Kwa sisi tulivyoizoea Yanga, mpira tunaocheza Yanga miaka yote, kwa mchezo wa leo hawajacheza vizuri.
Nimesikitika sana kwa matokeo haya na sijafurahishwa kabisa, ila kiwango cha wachezaji wangu kidogo kiko vizuri, isipokuwa kudra za Mwenyezi Mungu tu zimewabeba, ndio kulingana na mazingira yalivyokuwa.
Haya matokeo yamekuwa ni ya huzuni kwa sababu tulikuja tukajua na leo tutaoa tena. Kwa hiyo tukajua leo tunapiga Azam, tunashinda mechi yetu, lakini bahati mbaya Azam wamejitahidi, wamecheza vizuri.
Yanga ilikuwa ni manusura ifie taifa, lakini wameshukuru dakika 90 wametoka salama.
Pamoja na hayo, kwa matokeo haya Young Africans dhidi ya Azam FC, Yanga anaendelea kusalia nafasi ya tatu, wakati Azam FC yeye akiwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Gwalugano Mwakalobo, Azam Sports.
Hata hivyo, wachambuzi wetu Ali Mayai Tembele pamoja na Dominic Salamba wanakuja na uchambuzi yakinifu wa dakika 90 za Metacha Mnata wa Yanga dhidi ya Benedict Haule wa Azam FC, na wao watuambie baina ya wawili hao ni nani man of the match.
Ukiangalia katika mechi ya leo, Metacha Mnata amestahili kuweza kuwa ni man of the match kwa sababu kafanya save ambazo zilikuwa ni save za wazi na ameweza kuiokoa timu yake, kwa sababu kuna wakati walinzi wanakuwa wanafanya makosa, ni nafasi ya golikipa kuweza kuyaclear yale makosa. Ukiangalia mpira wa kwanza ambao ulikuwa ni Waidi Kipagwile, ilikuwa ni dhahiri Idi alikuwa anakwenda kufunga ile goli, lakini akaenda akasave. Lakini hata hili swala ukiangalia mpira wa Jodi, ametoka kuwapangua walinzi wote, akibakia na golikipa, anapiga shuti la kwanza, ana save, wakiwa bado walinzi wanataka kujipanga, anapiga shuti la pili, ana save. Kwa hiyo ni katika mechi ya leo hii amefanya kazi kubwa na alistahili kuweza kuwa man of the match kwa sababu ameisaidia timu kutoka kwenye kupoteza katika nafasi zaidi ya mbili katika mechi moja.
Yeye ndo mtu wa mwisho na ameweza kuokoa save almost zilikuwa tatu katika kipindi cha kwanza ambazo zote kama asingekuwa mtu makini kama hiyo double save ni miongoni mwa vitu ambavyo vimempelekea kuweza kuonyesha utekelezaji wa majukumu yake kwa kiwango kikubwa, na ndio sababu anastahili kwa man of the match.
Lakini pia ukiangalia pia hata goalkeeper wa Azam Benedict Haule na yeye amefanya kazi kubwa pia, ingawaje na ukiangalia kwanza leo ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kubwa kuweza kucheza, kwa hiyo alikuwa ana pressure kubwa ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja, lakini still ameweza kuifanya timu imeweza kutulia na pengine kuwafanya mashabiki wa Azam waanze kusahau uwepo wa mtu kama Mwadini Ali au Lazi Kabaola ambaye yuko nje, kwa sababu amefanya kazi moja kubwa sana.
Na kweli ukiangalia Benedict Haule kwa mfano katika ile save ya kwanza walifanya fantastic save, ilikuwa ni kosa la defender, alikuwa beki ya kushoto yule. Amepiga back pass kumrudishia beki, lakini akawa ametokea PS Patrick Sibomana. Kama angekuwa hayupo attentive to detail, kama angekuwa hayupo tayari, maana ni kwamba ile ingeweza kuwa goli. Kwa hiyo ilikuwa ni pesi ambayo aliyopewa sasa ilikuwa back pass. Kwa hiyo Patrick Sibomana akaenda akatokea katikati, lakini kutokana na Benedict Haule kuwa active na kuwa katika right position akasave. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba ametekeleza majukumu yake, ingawa hazikuwa nafasi nyingi sana Yanga ambazo alizotengeneza golini kwake, tofauti na Metacha Mnata Mashambulizi mengi Azam yalikuwa yanafika na nyingi aliweza kuzisave.
Na Azam. Na ndio kitu ambacho kimefanya aweze kupunguza pressure, kwa sababu ukiangalia walinzi wa Azam mara mbili walirudisha mipira kwa golikipa, lakini kwa sababu alikuwa kwenye sehemu ya mchezo, alikuwa na concentrate na akiwa amekaa kwenye sehemu sahihi, akaweza kuondoa zile hatari na kuweza kuclear makosa ambayo walikuwa wameyafanya walinzi wake.
Back pass.
Katika mechi ya leo, kwa maamuzi yaliyotoka ya kumpa nani Metacha Mnata kuwa man of the match yamesaidia kwa sababu kafanya kazi kubwa sana, ingawaje hata Benedict Haule kafanya kazi kubwa, lakini haiwezi kulingana na kile ambacho Metacha alikifanya kuweza kuokoa mashambulizi mengi ambayo yalikuwa golini kwake yakiwa yamelengeshwa na washambuliaji wa Azam.
Metacha Mnata. Na ni kwa sababu yani katika hali ya kawaida magolikipa huwa anaangalia zile fantastic save, yani zile save umesave ngapi. Kwa hiyo ukilinganisha save alizosave Benedict Haule na save za Metacha Mnata, hapana shaka Azam alipeleka mashambulizi mengi na mengi yalifika, ambayo ubora wa Metacha ndio ulipelekea kuweza hizo nafasi kutoweza kutumika, na ndio sababu to me naona kwa leo ndio kaibeba timu, kwa sababu bila yeye maana ni kwamba magoli yangeweza kuwa hata matatu au magoli manne.
Kwa hiyo alistahili kuwa man of the match katika mechi ya leo.
Of course, yeah.
Kwa upande wake Benedict Haule mwenyewe amelishukuru benchi la ufundi la Azam FC chini ya kocha mkuu wake RST Kashoaba kwa kumwamini na kumpa nafasi ya kuanza kwenye mchezo huo mgumu hii leo. Haule ameaminika katika mchezo huo na dhidi ya Azam katika mechi hiyo ambayo imechezwa kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na baada ya Azam kumkosa golikipa wake chaguo la kwanza Razak Abalora ambaye bado mipaka ya nchini kwao imefungwa.
Ambacho tulikuwa tumepumzika kwa sababu ya janga la corona, mimi niliendelea na mazoezi na kujifua kwa sababu nilijua ligi inaendelea, bado mechi nyingi. Kwa hiyo ukipata nafasi unaitumia ili timu iweze kunufaika. Mimi kama mimi nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu nafasi ukipata unatakiwa utumie nafasi ya goalkeeper, nafasi ambayo inatokea. Mwenzako akipata akitumia, basi wewe utasubiria pia. Lakini pia mimi nimepambana ili nafasi yangu pia nisiipoteze. Sisi tumejipanga, kwanza tumejipanga kuweza kurekebisha yale makosa ambayo tulikuwa tumeyafanya labda kwa mechi nyingine za nyuma, ili tuweze kupata pointi tatu muhimu, lazima tuweze kufunga magoli mengi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tutapoenda mbeleni tutazidi kupambana ili tuweze kupata pointi tatu.
Lakini huko nchini Ghana, beki wa kati wa Azam akiwa nyumbani kwao ameutazama mchezo huu pia mubashara kupitia Azam TV Max, ambapo kwa dakika zote 90 ameonekana kuvuta uradi akiiombea mafanikio timu yake hiyo.
So first foul for Sheffield United. Looks that way at the moment. Yeah, very much fine. Just
Last power.
Just a shot on his own. Has made it. Just
Wow.
Kwamba inapigwa cross kumtafuta Molinga, yeye alikuwa anaangalia goli kule.
Come on guys, come on.
Na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook pamoja Facebook Azam TV TZ na Instagram Azam Sports 2, tumekuuliza swali kwamba endapo ungepewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora katika mechi hii ya leo ungemchagua nani? Ngoja tuone yale ambayo umeyasema. Majaliwa Bushirika anasema Mudathir Yahya alitendea haki sana, namba yake alikuwa anahaha uwanja mzima na alikuwa anatimiza majukumu yake kwa wakati, ila kwa maoni yangu, kwa upande wa waamuzi walionekana kwa upande wa Yanga. Kwa hili naomba kamati na bodi ya ligi waliangalia kwa jicho la tatu, kama waamuzi wengine walipewa onyo na hawa naomba wapewe onyo kali, ikiwezekana wafungiwe. Lakini Anderson Liver pia ameandika, anasema Mudathir Yahya, Richard Jodi pamoja na Sinchimba wote wametoa 10 kwa 10. Kwa upendeleo nitampa Sinchimba kwani amecheza dakika chache na ameisumbua sana beki ya Young Africans. Na kwa upande wa maoni mengine, Constantine Severin yeye amesema Mudathir Yahya basi alikuwa vizuri sana na angetoka na assist, ila papara za Idi na ubora wa Metacha ukamnyima kuandika rekodi. Samson Isaya naye pia ameandika akisema kwamba mimi kwa upande wangu ningemchagua Mudathir Yahya Abbas cause ameonyesha performance nzuri sana kwenye mchezo wa leo, ama kwa hakika ametimiza wajibu wake kama kiungo. Na message ya mwisho hapa ameandika Sylvester Sail amesema kwa upande wake Yanga Faisal mnyama mkali ametisha sana kupoteza pasi moja tu katika mchezo wote huo. Hayo ni maoni ya watazamaji wetu ambayo tumetuma kunako kurasa zetu Lakini kwa upande wa Instagram kuna mtu anaitwa Chua Richard, yeye anasema Mudathir Yahya amempa kwamba ni man of the match. Ali Shabiru naye pia amesema Mudathir Yahya bas. Dennis Mwakila anasema Mudathiri ametisha sana. Lakini Longi Damole pia amesema Mudathir Yahya basi ametisha. Hayo ni maoni. Na mwingine anasema Hija Mjia naye pia ametoa maoni yake, anasema Mudathir Yahya ametisha. Musa naye amesema Mudathir Yahya ametisha. Ima Classic yeye anasema golikipa wa Azam Benedict Haule, lakini Ima Classic amesema namna hiyo. Lakini Official Tumbi anasema Haule ambaye ni golikipa, na Hassan Tupaz yeye amesema kipa wa Azam ameonyesha kipaji mpaka sisi Azam tumemsahau Razak Abalora. Himid Mao Mkami, kama unanisikia kwa sasa ukifuatilia mechi hii leo kupitia Azam TV Max, maoni yako kwa kifupi?
Mechi ilikuwa nzuri. Timu zote zilikuwa zinashambuliana, game ili balance, kulikuwa hamna tofauti sana, japo nadhani Azam walikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda.
Kwa nini unadhani kwamba Azam ilikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda?
Nafikiri walikuwa na madhara zaidi kwenye goli la Yanga kuliko Yanga walivyokuwa na madhara kwenye goli la Azam. Yeah. Ndio maana hata wao walikuwa na nafasi, hata offside nafikiri walikuwa nazo nyingi zaidi.
Ndio mechi imetoka, wachezaji wametoka katika kipindi cha mapumziko ya corona. Huenda ikawa isingekuwa tatizo hilo, pengine mechi ingekuwa ni nzuri zaidi ya hii leo.
Yeah, inawezekana kwa sababu nafikiri tangu wamerudi mapumziko hii mechi ya pili au ya tatu. Kwa hiyo sio rahisi watu kuwa katika fitness level ya kawaida kushindana, lakini so far nafikiri wamecheza vizuri, timu zote mbili zimecheza vizuri, game ilikuwa na ushindani, wachezaji wameonyeshana ufundi, game ilikuwa kuvutia.
Ndio, huko Misri ligi vipi, imesharejea na ama mmeshaanza mazoezi kuelekea katika mtanange wa ligi kuu msimu huu?
Ligi bado ratiba iliyopangwa mechi zinaanza tarehe 25 mwezi ujao. Sisi tunarudi mazoezi Jumamosi ijayo. Kwa hiyo sasa hivi bado tunafanya medical. Nafikiri kesho tunafanya round nyingine na Ijumaa tunafanya round ya mwisho ya medical kabla ya kurudi mazoezi Jumamosi.
Unadhani ni kitu gani ambacho kimefanya hii COVID-19 imesababisha kwamba mechi kubwa inakuwa ndogo kwa maana ya msisimko wake?
Nafikiri ilichukua hofu ya watu wengi, wachezaji muda mwingi walikuwa nyumbani labda na familia. Kwa hata walivyoambiwa waanze kujiandaa kucheza, sidhani kama walikuwa tayari 100%. Na hata ule msisimko wa hii mechi wa miaka ya nyuma ambao watu wanakuwa wapo wengi au kuwepo sana leo. Lakini mechi ilikuwa nzuri tofauti na watu walivyotarajia, hata mimi tofauti na nilivyotarajia.
Man of the match kwako ni nani leo?
Muda nafikiri alikuwa better, alikuwa na mechi nzuri sana leo na ndo alipa team balance ya Azam.
Nikushukuru sana Himid Mao na kila laheri. Basi mtazamaji, na sasa moja kwa moja tupate mapumziko mafupi, na tukirejea tutaendelea tena na Mshike Mshike Viwanjani. Tumerejea tena na sasa tunaendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Utakuwa nami bado Omary Katanga, na sasa tuangalie taarifa kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 umeleta mfumo mpya wa maisha kwa upande wa soka, ambapo hufurahia mashabiki wake zaidi kwenda kutazama mechi kwenye maeneo maarufu yajulikanayo kama vibanda umiza. Wakazi wa mkoani Lindi wamekuwa sehemu ya kuthibitisha hili na ni kwa namna gani ambapo maisha ya kawaida yanaendelea, huku kipaumbele kikuu kikiwa ni kufuata taratibu za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Mohamed Nyaulingo kutoka huko anayo taarifa zaidi.
Ni katika eneo la Gafu, eneo ambalo ni maarufu kwelikweli hapa mkoani Lindi. Watu mbalimbali hufika hapa kwa ajili ya kutazama mpira kwa njia ya luninga, lakini utaratibu hapa sasa umebadilika. Hii ni baada ya uwepo wa ugonjwa wa COVID-19. Sasa kinachofanyika ukifika hapa ni lazima unawe mikono kwa maji tiririka na sabuni, lakini pia uhakikishe umevaa barakoa.
Wengi wengine wanakuwa wanashindwa kufuata masharti hayo. Kuna maji ya sabuni inakuwa hana tatizo, lakini kwenye barakoa hapo inakuwa mtihani kweli. Kwa kweli katika miezi ya Azam na Yanga au Azam na Simba, bila kukudanganya, kusema ndani ya nafsi yangu, sio chini ya 120,000, 150,000 unaweza kupata. Lakini kwa muda toka imeanza corona, Kwa kweli kipato kimepungua, unaweza kupata 50,000, 60.
Sasa hebu tuingie ndani kwenyewe tukaone sasa hali iko vipi. Hapa ni ndani ya ukumbi huu wa Gafu. Ukumbi huu ulikuwa unawakutanisha wapenzi wengi wa kabumbu, lakini hivi sasa hali ni tofauti. Hii ni kutokana na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19. Idadi ya watu imepungua, lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba idadi ya watu walioko hapa wanafuata kanuni na sheria za wataalamu wa afya. Umbali wa mita 1 nao umezingatiwa, isipokuwa tu changamoto ni ya uvaaji wa barakoa. Ni kwa nini hamvai barakoa?
Hili la kuvaa barakoa, kwa sababu hata mkuu wa nchi katuambia kuvaa barakoa tusilazimishane, kwa sababu barakoa ninavyoelewa mimi ni kwamba mtu anavaa barakoa pale anapojihisi kwamba ana dalili za kuwa na mafua.
Tunashangilia hapo ulipo kwenye kiti chako, unashangilia hapo hapo. Na mzuka unakuta hapo hapo tu. Na mtu mwenye kuelewa basi ile inakuwa alimpi shida.
Mwanzo tulikuwa tuna enjoy sana, goli tukipata tunakumbatiana, tunashangilia, lakini sasa hizi kukumbatiana hakuna, tushangilie, tukumbatiane, nashangilia hapo kwenye kitu na nani, nakosa kuenjoy sasa.
Mchezo uliowakutanisha wapenzi wa kabumbu hapa mkoani Lindi kutazama ni mchezo kati ya Dar Young African dhidi ya Azam FC. Kila mmoja anawinda kwa ajili ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2019 2020. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Na sasa tuangalie taarifa kuhusiana na kivumbi cha ligi kuu ya Hispania La Liga Santander, ambapo usiku huu wa leo tutashuhudia mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya Real Sociedad, na kama Madrid watafanikiwa kushinda, basi maana yake wanampromosha Barcelona katika mbio za kuwania ubingwa. Lakini pia vile vile kocha Zinedine Zidane amesema kwamba hakuna chochote ambacho kitabadilika katika eneo hilo. Na kivumbi cha ligi kuu ya England EPL imeshuhudia Aston Villa akiwepo Mtanzania Mbwana Samatta ikikubali kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Chelsea. Na hapa sasa ninaye mwenzangu Jesse Mukami. Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Ndio, tuanze na hii kauli ya kocha Zinedine Zidane. Anasema hakuna chochote ambacho kitabadilisha katika mwendelezo wa kuwania ubingwa msimu huu La Liga.
Ni kwa maana kwamba Barcelona kutoka suluhu na Sevilla na haibadilishi ile nia ambayo walikuwa nayo tokea mwanzoni mwa msimu. Kumbuke alisema lengo kuu ni kushinda La Liga msimu huu kuliko hata Champions League. Kwa hiyo nadhani hicho ndicho kwa anamaanisha kwamba Barcelona kudraw haibadilishi kitu chochote, na mechi wanaocheza nayo dhidi ya Real Sociedad ni mechi ngumu, ni ugenini, ndio mechi ya kwanza tokea wamerejea kwenye ligi. Wametoka kushinda goli mechi mbili zote. Real Sociedad hajashinda mechi mbili katika hizi zote walizocheza. In fact amefungwa juzi na Alaves, lakini msimu uliopita Real Sociedad aliwafunga Madrid nje ndani, na pia msimu huu Real Sociedad hiyo hiyo ndio imeitoa Real Madrid kwenye Copa del Rey ambao wamefika finali.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi sio rahisi kabisa, na hapo pia walimfunga Atletico Madrid uwanja ule wa nyumbani wa La Real. Kwa hiyo ni mechi sio rahisi kabisa kwa Real Madrid, na ingawa Benzema, Hazard wanaonekana na click, ni issue ambayo hujui sasa kama pia itakuwa ni mzigo mzito sana kumchezesha mechi tatu mfululizo baada ya kutoka kwenye injury. Kwa hiyo itabaki tuangalie kama watamanage kumaximize hiyo kuanguka kwa Barcelona dhidi au kufeli kushinda kwa Barcelona dhidi ya Sevilla.
Ndio, kwa kifupi sana, mchezo katika ligi kuu ya EPL, Aston Villa wamelala dhidi ya Chelsea. Inaonekana jahazi la Mtanzania mwenzetu linazidi kuzama.
Naam, hali inakuwa sio nzuri na Samatta mpaka sasa hivi hajaibuka kuwa katika timu iliyopata ushindi kwenye Premier League tokea amehamia Aston Villa, na leo aliamua kupaki basi wakiaruhusu Chelsea wa dominate hadi possession ilikuwa ni asilimia 74 mpaka kwa 26 hivi, na waliongoza, kitu ambacho wamefanikiwa kufanya hivyo kwenye mechi 12, lakini wameshinda mechi tano tu tokea wakipata uongozi wakiruhusu magoli hayo mawili ndani ya dakika 1 na sekunde 54 kwa Chelsea kuweza kusawazisha na kupata goli lao la kuongoza, Samatta akitokea benchi, na kwa aina ya mchezo aliopanga mwalimu wa kukaba sana, ndio maana unaweza kumwelewa kwa nini alimwanzisha Keinan Davis ambao kidogo ana mwili zaidi, anaweza kuhandle battle na mabeki wa na Christensen kuliko Samatta.
Nikushukuru sana Jesse Mukami, asante sana.
Na basi mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omary Katanga, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha, nikutakia usiku mwema.